Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27, na hivi karibuni wagombea wa vyama mbalimbali wataanza kunadi sera zao. Lakini kwa wananchi ni kiongozi mwenye sifa gani wanayemhitaji? Hapa ni maeneo ya manispaa ya Tabora katika viunga, na nimekutana na wadau wananchi wenyewe husika. Ninyi ndio wapiga kura. Mzee wangu waitwa nani?
Mimi naitwa Magazi Juma Magazi, mkaaji wa hapa ng'ambo ya Tukutuku.
Ng'ambo ya tukutuku. Ni kiongozi wa aina gani ambao unamtamani kumpata kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa?
Tunapenda kupata kiongozi bora wa kujali wananchi wao wanaopanda maendeleo, kuanzia ni barabara, huduma ya afya, ili wajali wananchi jinsi wanavyotaka kwa huduma, sio ya kwa mtu binafsi binafsi, haiwezekani. Jamii inataka maendeleo ya barabara na afya, ndo sisi tunaweza tukamchagua kiongozi anakuwa bora.
Na bado unaona juhudi na uwezo wa wenye viti wa mitaa kuwaunganisha na serikali kuu?
Ya, tunaona kiongozi bora, tunaona kama huyu sasa hivi tuliomchagua anafaa. Hatutaki kiongozi mwingine wa kutaka binafsi yake. Kama umeenda kutaka labda mikopo, anakutolea mfano shida ya hela, hatutaki hivyo. Tunataka mtu kama amejitolea uwenyekiti wa mtaa awatumikie wananchi kwa moyo mmoja, kama jinsi alivyoomba kula kwa kusema nitawasaidia wananchi, na atusaidie kwa roho moja. Hatutaki tena kando kando ya kuomba rushwa. Hiyo kiongozi wa hivyo sisi hatumtaki wananchi.
Anaitwa Mzee Magasi, niko na brother pia hapa. Brother, mambo vipi, waitwa nani?
Mimi naitwa Michael Godfrey Kanyaboya. Kwa sasa mimi ni mkazi wa Kariakoo kule hapa, niko kijiweni hapa.
Tuambie, uchaguzi wa serikali za mitaa uko karibuni, unamtaka kiongozi wa namna gani, mwenye sifa zipi?
Kwanza awe na busara, awe na hekima, aweze kuweza kuwaunganisha wadau wa eneo lake na kuweza kutumikia katika mambo mbalimbali. Ndio nahitaji kiongozi wa hivyo.
Na unaona wanapatikana wa namna hiyo?
Wapo tena wengi tu na wanatosha. Hivyo yani.
Ni maoni ya Watanzania kuhusiana na nani na sifa zipi hasa kiongozi anapaswa kuwa nazo kwenye mitaa. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 ya mwezi Novemba mwaka huu. Tayari mchakato umeanza, watu mmejiandikisha kwa ajili ya kupiga kura. Vyama mbalimbali vimeanza pia kufanya michakato kuwatafuta wagombea. Ninyi wananchi mnamtaka kiongozi wa namna gani? Mzee waitwa nani?
Naitwa Beda Maganga.
Ungetamani kiongozi wa mtaa wako, mwenyekiti, awe na sifa zipi?
Awe na hekima na busara katika kutumikia wananchi
Kwenye mambo gani hasa?
katika mambo ya jamii hasa
Kwa mfano jambo gani unadhani mwenyekiti angekuwa analishughulikia sana, unasema huyu ni kiongozi wangu?
katika kusikiliza matatizo ya wananchi wanaokaa nao pale katika eneo lake. Ndio anatakiwa hivyo.
Vijana ni sehemu pia ya watu, kundi kubwa sana kwenye mitaa ambalo mnatakiwa kupiga kura. Brother, umejiandikisha lakini?
Nimejiandikisha brother.
Unaitwa nani?
Naitwa Castro Cosmas Sinkala.
Wakati wa kupiga kura nini unazingatia? Kiongozi awe na sifa zipi?
Kiongozi bora ni yule anayejali wa wananchi wake. Yes.
Kwenye kujali hapa kuna tafsiri pana hapa. Inawezekana awe anawagaia hela au wakati wa chakula anawaita nyumbani.
Hapana. Swala kuwajali wananchi wake si swala la fedha. Unapopeleka jambo lako aweze kusikiliza na kukusaidia kwa umakini.
Ni baadhi tu ya sifa zinazotajwa na Watanzania wa kawaida kabisa hapa manispaa ya Tabora. Kubwa zaidi inasemwa busara kwa viongozi. Hizo ndo zitakazoamua. Sasa kazi kwenu wagombea wa vyama vya siasa ambao mtapata nafasi ya kupeperusha bendera. Haya ndio matakwa ya Watanzania. Hii ni Cg Online TV.